Sawia na hiyo, mgogoro wa kibinadamu huenda ukashuhudiwa katika eneo la Etago, Mugirango Kusini baada ya maporomoko ya ardhi ya kuyaharibu zaidi ya makazi 63. Huenda hali hiyo ikawa mbaya zaidi, kwani maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo yaliharibu mazao, nyumba na vyoo na kuwalazimu wakazi kutafuta hifadhi katika shule zilizo karibu. Waathiriwa wameelezea hofu ya mlipuko wa janga la ugonjwa ama magonjwa yanayotokana na maji chafu kutokana na uharibifu wa vituo vya usafi, uhaba mkubwa wa chakula na kukosekana kwa malazi, wakiomba ngazi zote mbili za serikali na mashirika ya misaada ya kibinadamu kuwanusuru.
By now ni nyumba 63 zile ziko chini, zingine zimeathirika kwa njia nyingine, maji yamepita ndani, mahindi kwa shamba hakuna, marawi pia vile vile hakuna. Shortly nyumba zile zimeanguka kabisa, ziko chini ni 63.
Mahindi mingi ama mashamba mingi imeharibika kwa sababu ya hiyo mvua, kwa sababu ya udongo nachukuliwa na mvua.
Umbu wamekithiri kila pahali, kwa hivyo twahitaji madawa. Ikiwa itawezekana, hii jamii ikiwa kuna pesa, na tumeomba, ni mara nyingi tumeomba, sio leo tu, serikali ifanye mpango wa kuhamisha hii jamii yote kutoka hapa iende mahali kwingine, ili tusipate maafa.
Tunaomba Simba Arati, tulipiga kura hapa Nyasae sana, akafurahia kwa roho yake, na hataki kurudi hata tuangalie kuangalia tu aone jinsi vile tunateseka. Na shule hii yenye mahali tunaimia watoto wataweza mahali popote saa yote wafunikwe ndani na manyumba hiyo, kwa maana imepasuka chini.